Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kutengeneza beat ya Juju iliyofanywa na Rayvanny akiwa ameshirikiana na Zlatan. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama waliotengeneza wao kwa 100%, lakini nitajaribu kutengeneza sound ambayo inaweza kuwa karibu zaidi. Lengo ni kukuonesha ni jinsi gani unaweza kupata sound kama zile zinazotengenezwa na maproducer wakubwa. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Tukija moja kwa moja kwenye beat yetu, cha kwanza nilichokifanya niliweza kutafuta tempo. Kama unavyoona tempo yangu ni 118, lakini unaweza kujaribu 117 pamoja na 119 ili kupata tempo ambayo utakuwa comfortable zaidi kuitumia. Kingine ambacho nilikifanya, nilikuwa tayari nimeshatafuta vinanda ambavyo nitavitumia kwa siku ya leo. Vinanda vyenyewe ni kama unavyoviona, na kitu cha kwanza ambacho nitakifanya, nitaanza kwanza kwa kupiga marimba. Kwa hiyo nita right click hapa, nita click piano roll. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa, noti yangu ya pili itakaa hapa, noti yangu ya tatu itakaa hapa. Ukiangalia vizuri utagundua nimetumia grid ya 1 ya 3. Ukija hapa ukiangalia utagundua ni 1 ya 3 na si 1 ya 4 kama ambavyo imezoeleka. Sasa nitakachokifanya kingine, nitakuja kuweka noti nyingine hapa. Sasa hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Baadaye nita select zote hizi kisha nitabonyeza Control B. Baada ya hapo nitakuja hapa nitaikopi hii, nitakuja kuipaste kwenye konga hii hapa ya chini. Safari hii nikiipaste hapa nitaipandisha octave moja juu. Sasa baada ya hapo tena nakuja kuichukua tena hii hii, nitakuja kuipaste hapa chini. Safari hii nitaishusha mpaka kwenye noti A iliye hapa, kisha nitaibonyeza octave moja chini ili iweze kuleta texture nzuri na hizi zingine. Kwa hiyo nikiplay zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakuja kupiga kitu kama shaker hivi. Noti yangu ya kwanza itakuja hapa, noti yangu ya pili itakuja hapa na noti yangu ya tatu itakuja hapa. Noti yangu nyingine itakuja hapa juu na nitaichukua hii yote, nitakuja kuisogeza tena hatua moja mbele ije kukaa hapa. Baadaye nitaziselect zote hizi, nitabonyeza Control B nipate urefu wa bars kama 4 hivi. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kupiga kitu kama percussion fulani. Nita right click hapa, nita click piano roll. Noti yangu ya kwanza itakuwa hapa kwenye C na noti yangu nyingine itakuwa hapa na noti yangu nyingine itakuwa hapa. Kisha nitaziselect hizi zote, nitabonyeza Control B, Control B mpaka nipate urefu wa bars kama 4 hivi. Kingine ambacho nitakuja kufanya tena, nitakuja kuicopy tena hii, nitakuja kuipaste hapa chini, lakini safari hii nitakuja kuishusha mpaka kwenye B kama unavyoona. Kwa hiyo nitakuja tena kuicopy tena hii, nitakuja kuipaste tena hapa chini, lakini safari hii tena nitakuja kuipandisha mpaka kwenye D ambapo ni hapa. Ukizisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakachokuja kufanya, nitakuja kupiga kitu kama drums hivi. Nita right click hapa kisha nita click piano roll. Drum yangu ya kwanza itakaa hapa. Kwa hiyo mpaka hapo nimeshapata tayari kitu nilichokuwa nakitaka. Baadaye nitakuja kuselect ili eneo lote, kisha nitabonyeza Control B ili niweze kupata urefu wa bars kama 2 hivi. Na baadaye nitakachokuja kufanya, nitakuja kubadilisha grid ile ile, nirudishe 1 ya 3 ile ile. Baadaye nitakuja kuichukua hii hapa, nitakuja kuisogeza mpaka hapa, kisha nitachukua noti hii hapa, nitaikata katikati. Safari hii nitakachokifanya, noti yangu nyingine nitaiongeza hapa, isipokuwa nitakachokuja kufanya kwenye hii noti hapa mwanzoni, nitabadilisha grid ile ile ya mwanzo ya 1 ya 3, na nitakuja kuzifupisha hizi na hii itasogea hapa. Sasa baada ya hapo nitakachokuja kufanya kingine, nitaselect eneo lote hili kisha nitabonyeza Control B. Kwa hiyo baada ya hapo nitakachokuja kufanya kingine, nitakuja kupiga drums nyingine, nita right click kisha nita click piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itakuja hapa, nitarudisha ile grid ya 1 ya 3 ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo ya kwanza itakaa hapa na nyingine itakuja kukaa hapa. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Baadaye noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa, nitakuwa nimeshamaliza mzunguko Wa bars kama mbili. Nitaselect zote kwa pamoja, nitabonyeza Control B. Tukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Baada ya hapo nitakuja kuweka kuplay kick, nita right click hapa, kisha nita click piano roll kama kawaida. Safari hii kick yangu ya kwanza itakuja hapa kwenye C, na nyingine itakuja hapa, nyingine itakuja hapa, na nyingine itakuja huku mbele, na nyingine tena itakuja hapa, na nyingine itakuja hapa. Sasa hapa noti nyingine itakiwa iwe hapa, isipokuwa nitakachokifanya safari hii nitaisogeza mbele kidogo hii noti. Kwa hiyo nitabadilisha time grid, nitaweka moja ya tatu ya mwisho ile, baadaye nitakuja kuisogeza hatua kama moja hivi, itasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitaselect zote hizi, baadaye nitabonyeza Control B, alafu nitakuja kuongeza noti nyingine mwishoni kabisa huku. Ukiplay kwa pamoja zote itasikika hivi. Sasa kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga kitu kama chord. Nita right click hapa, kisha nita click piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itakuja hapa kwenye C. Baada ya hapo nitaisogeza noti mpaka hapa, na noti yangu nyingine itakuja kwenye D sharp, na nyingine itakuja kwenye G, nitapata kitu kama C minor. Baadaye nitakuja kuichukua hii kodi yote, nitakuja kuisogeza mpaka hapa kwenye A sharp. Safari hii kodi itakuwa ni major. Kwa hiyo nitaisogeza mpaka hapa juu noti ya katikati, na kisha nitaiselect hii yote, nitaisogeza mpaka hapa ili nipate nafasi hapa mwanzoni. Baadaye nitakuja kuzichukua hizi kama zilivyo, nitakuja kuzisogeza mpaka hapa. Sasa baada ya hapo nitaselect zote hizi, kisha nitabonyeza Control B. Kitakachofuata nitaicopy hii yote, nitakuja kuipaste hapa chini. Na nikipaste hapa chini, tukizisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kwenye Nexus ambapo kuna kitu kama gitaa hivi nimepiga. Nitakachokifanya, nita right click hapa, nita click piano roll, baadaye noti yangu ya kwanza itakaa kwenye C, na noti yangu nyingine itakuja hapa hapa nilipokata. Baadaye noti yangu nyingine itakuja hapa kwenye G, na nyingine itakuja hapa kwenye D sharp, na nyingine itamalizia huku juu. Sasa nitakachokifanya hapa, nitaifupisha hizi noti za mwanzoni na nitakuja kuifupisha na hii hapa ya mwanzoni ili nipate gap fulani hivi kati ya noti hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo safari hii ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Baadaye nitaziselect hizi zote, nitakuja kuzisogeza mpaka hapa. Kwa hiyo nitazichukua zote hizi, nitakuja kubonyeza Control B. Safari hii nitakachokifanya tena, nitakuja kuicopy hii kama ilivyo, nitakuja kuipaste hapa chini. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafuta hii, nitafuta tena na hii hapa, na baada ya hapo nitaibonyeza Control na kimshale cha kushuka chini, nitapata kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo baada ya hapo, kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga kitu kama filimbi. Nita right click hapa kwenye Nexus, kwa noti yangu ya kwanza itakaa hapa. Baadaye nitakuja kuichukua hii yote, nitakuja kuisogeza hadi hapa tena mbele, na safari hii nitaifuta noti hii hapa, itasikika hivi. Baadaye nita select zote, nitabonyeza Control B. Nitakachokuja kufanya kingine, nitakuja kupiga bass. Kwa hiyo nita right click hapa kwenye, nimetumia hii hapa inaitwa Fruity DX10. Nita right click hapa, kisha nita click piano. Baadaye noti yangu ya kwanza itakuwa ni kwenye C, na noti yangu nyingine itakuja tena kwenye C hapa, na noti yangu nyingine itakuja kwenye C, na nyingine itakuja kwenye C, Baada ya hapo nitakuja kurudi mpaka kwenye G huku juu ambapo ni hapa, na nitaisogeza noti hapa, na noti yangu nyingine itakuja tena huku mwishoni kwenye G kama ile ya mwanzo, lakini safari hii nitakuja kuikata hapa katikati. Itakatwa hapa na hii itakatwa hapa. Ukizisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Sasa kwa sababu inalia frequency za juu kidogo na hii tunataka iwe bass, kwa hiyo tutakachokifanya tutaishusha octave kama mbili chini. Mpaka hapa na imani tumeshapata idea ni sehemu gani ya kuanzia ili kuweza kupata sound kama ile waliotengeneza wao. Unaweza kutumia mawazo haya na kupata kitu ambacho ni bora zaidi. Hebu tusikilize idea nzima tuliyoipata kwa siku ya leo. Kwa hiyo hiyo ndio mfano wa beat ya Rayvanny akamshirikiana na Zlatan, nyimbo inaitwa Juju. Basi kwa leo mimi niishie hapa mpaka siku nyingine. Nikushukuru sana kwa kutazama video hii, lakini nikukumbushe kama bado hujabonyeza alama ya kusubscribe, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Thanks for watching. See you.